Karibuni sana. Paka akiondoka panya anatawala. Nimeenda msalani kidogo, jamaa akajimaliza. Bwana, kikubwa kwanza tunawakaribisha ndugu zetu Namungo kuja hapa Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu NBC kesho na tena. Yes, kesho Jumamosi, mechi ya weekend, mechi ya mtoko Singida na Namungo. Kipekee kabisa tena ndugu yangu Kindamba, nyie mna bahati kweli. Nyie ndo mnakuwa timu ya kwanza kucheza na Singida katika ajenda 10 za kocha Julio. Kocha Julio ambaye ni kocha wetu mpya anayekinoa kikosi chetu amepewa ajenda 10 ambazo ni mechi 10 za kumalizia msimu wa 2023 2024, na ajenda ya kwanza ni dhidi ya Namungo kesho pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa Julio anafahamika ni kocha asiyekubali kushindwa na ni kocha ambaye anaielewa vizuri ligi kuu ya NBC kuliko kocha yoyote mzawa wa hapa Tanzania, na tayari ameonyesha dhamira yake katika ajenda 10, hataki kufeli. Hataki kufeli kabisa. Sasa itakuwa ni ajabu kuanzia kufeli kwenye ajenda ya kwanza. Hatutarajii hilo litokee, na uzuri Namungo tunawajua vizuri sana. Tangu Singida imeanzishwa haijawahi kufungwa na Namungo hata mechi moja, hata sare hawajawahi kupata.
Na Singida haikuanzishwa, ilibadilishwa jina.
Mechi zote ambazo tumecheza na Namungo 3 mpaka sasa kwenye rekodi yetu hatujawahi kufungwa au hata kubahatisha kupata sare. Kwa katika timu ambazo tunazimudu na tumezifunga mara nyingi ni Namungo. Hakuna timu nyingine ambayo tumeifunga mara nyingi kuzidi Namungo. Kwa hiyo hawatupi pressure hata kidogo. Japo tunawaheshimu, tunafahamu huwa kuna muda wanajifurukuta furukuta na wana bahati mbaya pia, kwa sababu amesema Singida hajapata matokeo, Singida timu dhaifu. Ndugu zangu, tembo hata akonde vipi hawezi kuwa mbuzi. Kwa Singida hata hiyo imepitia kukosa matokeo mechi mbili tatu, haiwezi kuwa dhaifu mbele ya Namungo. Kwa hiyo tunawamudu, tunawajua vizuri, na insha Allah kesho katika ajenda ya kwanza ya kocha Julio tutapata matokeo, na hapo ndipo tutakapoanza safari yetu ya kwenda katika ajenda 9 zilizobaki. Kwa hiyo niwakaribishe sana mashabiki waliopo hapa jijini Mwanza kwenye mchezo huu muhimu kwa viingilio bei nafuu ambavyo tumeviweka kwa sababu ni weekend, tunataka watu wafurahi, wapumzike, wa enjoy weekend. Tumeweka viingilio vya aina mbili tu ambavyo ni shilingi 3,000 kwa nafasi za mzunguko, Kaka mbona mate yamekuwa mazito kumeza. Na shilingi 5,000 kwa siti za VIP. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 5,000 utaingia VIP, na VIP pale ziko mbili, utakaa popote unapotaka wewe, na shilingi 3,000 kwa mzunguko. Karibuni sana mashabiki wa soka, karibuni sana mashabiki wa timu yetu, karibuni sana muje kufurahia ushindi wa kwanza wa kocha Julio. Asante sana.
Na kumalizia, kwenye
Imeisha. Bwana, waini kwenye majukumu mengine.
kumalizia, kesho kwa mara ya kwanza Singida wakiwa nyumbani wataonekana kwenye Azam Sport 1, maana wamezoea kuonekana na sinema zetu UTV.
Bwana, asanteni sana. Karibuni sana. Paka akiondoka panya anatawala. Nimeenda msalani kidogo, jamaa akajimaliza. Bwana, kikubwa kwanza tunawakaribisha ndugu zetu Namungo kuja hapa Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu NBC kesho na tena. Yes, kesho Jumamosi, mechi ya weekend, mechi ya mtoko Singida na Namungo. Kipekee kabisa tena ndugu yangu Kindamba, nyie mna bahati kweli. Nyie ndo mnakuwa timu ya kwanza kucheza na Singida katika ajenda 10 za kocha Julio. Kocha Julio ambaye ni kocha wetu mpya anayekinoa kikosi chetu amepewa ajenda 10 ambazo ni mechi 10 za kumalizia msimu wa 2023 2024, na ajenda ya kwanza ni dhidi ya Namungo kesho pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa Julio anafahamika ni kocha asiyekubali kushindwa na ni kocha ambaye anaielewa vizuri ligi kuu ya NBC kuliko kocha yoyote mzawa wa hapa Tanzania, na tayari ameonyesha dhamira yake katika ajenda 10, hataki kufeli. Hataki kufeli kabisa. Sasa itakuwa ni ajabu kuanzia kufeli kwenye ajenda ya kwanza. Hatutarajii hilo litokee, na uzuri Namungo tunawajua vizuri sana. Tangu Singida imeanzishwa haijawahi kufungwa na Namungo hata mechi moja, hata sare hawajawahi kupata.
Na Singida haikuanzishwa, ilibadilishwa jina.
Mechi zote ambazo tumecheza na Namungo 3 mpaka sasa kwenye rekodi yetu hatujawahi kufungwa au hata kubahatisha kupata sare. Kwa katika timu ambazo tunazimudu na tumezifunga mara nyingi ni Namungo. Hakuna timu nyingine ambayo tumeifunga mara nyingi kuzidi Namungo. Kwa hiyo Hawatupi pressure hata kidogo, japo tunawaheshimu, tunafahamu huwa kuna muda wanajifurukuta furukuta na wana bahati mbaya pia, kwa sababu amesema Singida hajapata matokeo, Singida timu dhaifu. Ndugu zangu, tembo hata akonde vipi hawezi kuwa mbuzi. Kwa Singida hata hiyo imepitia kukosa matokeo mechi mbili tatu, haiwezi kuwa dhaifu mbele ya Namungo. Kwa hiyo tunawamudu, tunawajua vizuri, na insha Allah kesho katika ajenda ya kwanza ya kocha Julio tutapata matokeo, na hapo ndio tutakapoanza safari yetu ya kwenda katika ajenda 9 zilizobaki. Kwa hiyo niwakaribishe sana mashabiki waliopo hapa jijini Mwanza kwenye mchezo huu muhimu kwa viingilio bei nafuu ambavyo tumeviweka kwa sababu ni weekend, tunataka watu wafurahi, wapumzike, wa enjoy weekend. Tumeweka viingilio vya aina mbili tu ambavyo ni shilingi 3,000 kwa nafasi za mzunguko, Kaka mbona mate yamekuwa mazito kumeza. Na shilingi 5,000 kwa siti za VIP. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 5,000 utaingia VIP, na VIP pale ziko mbili, utakaa popote unapotaka wewe, na shilingi 3,000 kwa mzunguko. Karibuni sana mashabiki wa soka, karibuni sana mashabiki wa timu yetu, karibuni sana muje kufurahia ushindi wa kwanza wa kocha Julio. Asante sana.
Na
Imeisha.
kwenye
Bwana, waini kwenye majukumu mengine.
kumalizia, kesho kwa mara ya kwanza Singida wakiwa nyumbani wataonekana kwenye Azam Sport 1, maana wamezoea kuonekana na sinema zetu UTV.
Bwana, asanteni sana. Karibuni sana. Paka akiondoka panya anatawala. Nimeenda msalani kidogo, jamaa akajimaliza. Bwana, kikubwa kwanza tunawakaribisha ndugu zetu Namungo kuja hapa Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu NBC kesho na tena. Yes, kesho Jumamosi, mechi ya weekend, mechi ya mtoko Singida na Namungo. Kipekee kabisa tena ndugu yangu Kindamba, nyie mna bahati kweli. Nyie ndo mnakuwa timu ya kwanza kucheza na Singida katika ajenda 10 za kocha Julio. Kocha Julio ambaye ni kocha wetu mpya anayekinoa kikosi chetu amepewa ajenda 10 ambazo ni mechi 10 za kumalizia msimu wa 2023 2024, na ajenda ya kwanza ni dhidi ya Namungo kesho pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa Julio anafahamika ni kocha asiyekubali kushindwa na ni kocha ambaye anaielewa vizuri ligi kuu ya NBC kuliko kocha yoyote mzawa wa hapa Tanzania, na tayari ameonyesha dhamira yake katika ajenda 10, hataki kufeli. Hataki kufeli kabisa. Sasa itakuwa ni ajabu kuanzia kufeli kwenye ajenda ya kwanza. Hatutarajii hilo litokee, na uzuri Namungo tunawajua vizuri sana. Tangu Singida imeanzishwa haijawahi kufungwa na Namungo hata mechi moja, hata sare hawajawahi kupata.
Na Singida haikuanzishwa, ilibadilishwa jina.
Mechi zote ambazo tumecheza na Namungo 3 mpaka sasa